Hakuna walemavu ambao kama wafanyakazi, hili mnajisikiaje? Maanake umeambiwa katika kila watu 10 watu watatu wanatakiwa wawe walemavu. Na nyinyi kama wizara mnalichukuaje kwa mnakwenda katika eneo hakuna mlemavu mwakilishi? Maanake walemavu sio maanake hawezi kufanya kazi.
Ni kweli.
Kuna maalbino, kuna kama viziwi akipata mtu wa sign writing anatakiwa na yeye aonekane.
Ndio. Ndio.
Je, inclusion disability mnaichukuliaje kama wizara?
Ndio. Ndio. Labda nielezee vizuri, labda inawezekana tu kwa sababu hajakuja kwenye eneo la maonyesho, lakini wapo humo, wapo wa masikio, wapo ni kweli.
Wapo, lakini kwa vile siwakuta, maanake oversight kwanza naona ile ambayo nimepeleka.
Kule Stamico nafikiri wapo wale wa na mimi nilishiriki kuwavutia kule Stamico nikiwa RMO na ni Bogwe.
Ndio, ndio.
Wakati wanapoa lile duara, mimi ndo nilisimamia kila kitu kupata lile eneo na wale wengine kwenda kupewa leseni kule Bukombe. Kwa hiyo tunalichukua hilo, lakini wapo, lakini sio wengi sana kama tunavyotarajia. Naomba tulichukue kama changamoto, tutaliandika kwenye taarifa zetu.
Haya, kama RMO kuna swala la kusini, nimeangalia Lindi, Mtwara, Ruvuma, kuna madini ya kutosha, lakini katika ramani yenu hamjakuwa kipaumbele.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hivyo matokeo yake kuna uchimbaji wa ovyo ovyo, lakini katika ule uchimbaji wa ovyo ovyo mnaharibu sana mazingira. Watu wanachimba na kukimbia kimbia. Nimeenda Liwale ni hivyo hivyo, nimekwenda Namtumbo kote ni hivyo. Mnalichukuliaje kuiona kusini haionekani katika ramani ya geology na ya geology ya nani ya madini?
Labda nitolee maelezo kidogo. Swala hilo ni kweli, sio kusini peke yake, kuna baadhi ya mikoa ile kusini pamoja na kaskazini, ukienda kama Tanga huko, yaani madini yapo, lakini labda wachimbaji kwa sababu wachimbaji hao wadogo wanachimba kwa kufuata upepo. Yakiwa dhahabu iko nyingi, wanahama wote wanaenda kwenye dhahabu. Utakuta leo wako Shinyanga, kesho wako Mara, kesho wako wapi. Lakini nakumbuka Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa maelekezo kwa taasisi yetu ya GST hapo, waandae ramani za kila mkoa, na wameanza kukabidhi hizo ramani tayari. Wameshamaliza ile kazi, wameanza kukabidhi ramani, na hata Lindi wamefanya hiyo kazi, wanakabidhi ramani za wilaya husika kwamba kuna madini ya kiasi gani, hata akija mwekezaji ajue kwamba kuna madini ya kiasi gani. Ukienda sasa hivi hapo utakuta kuna vitabu wameshaviandaa. Chategemea kama wilaya unaitaka wameshatengeneza, lakini tayari walipewa maelekezo na Waziri Mkuu na walishayatekeleza na kutoa vile vitabu vya ramani kwamba kila mkoa uonekane kuna madini gani ili fursa ziweze kutangazwa.
Haya, kuna swala la kuangalia uzalendo.
Ndio.
Bahati mbaya mimi niko bungeni kipindi cha tano, sio kwa senator, unanifahamu senator? Niliingia kama hawa sasa hivi nimekuja kuzeekea mle ndani, unasikia?
Ndio.
Kuna swala la ushirikishaji la uzalendo, wazalendo hasa wazawa.
Ndio.
Wanasema wakija katika kwenu mnapata pingamizi na vikwazo, una uwezo, lakini kilicho kwa chini sio chako, kilicho kwa juu. Hamwashirikishi wazawa katika maendeleo ya madini. Maanake hata yule mama yule mwana amefukuzwa kule, nilipambana nalo lile mpaka nikamwambia Doto Biteko, nipe ama la nitakuja kutolea hoja ndani ya bunge. Kwa wao Kahama amezaliwa pale, chini kuna madini, unamwambia aondoke, lakini wakati yeye ndio amezaliwa pale, ilibidi kushirikiana naye angalau apate hisa. Ili nalo mnalionaje kama wazao wa Tanzania? Na mmefanya makosa makubwa sana kuwatoa watu wengi ambao wamekosa haki zao na wamekuwa maskini hasa Geita, lakini hili mnalichukuliaje?
Naomba nitoe sawa sawa. Nashukuru Mheshimiwa Mbunge. Tuna changamoto kati ya sheria ya ardhi na sheria ya madini. Ukifuata sheria ya ardhi inasema mmiliki wa ardhi anamiliki pale juu na vitu vyake vyote vya juu. Sheria ya madini inasema mtu anamiliki madini. Na hizo taasisi kila mmoja anatoa leseni au hati kwa utaratibu wake.
What about consideration?
Ndio nataka nije hapo kidogo. Watu ardhi akimpa ardhi mtu anamwambia hiyo ni mali yako. Mtu wa madini akitoa leseni kuna masharti mle ndani. Hataki kufanya chochote bila consent ya mwenye ardhi. Tuna changamoto kidogo sisi Watanzania wengine wanakuwa labda wababe, hataki kufuata sheria, na hizo ni experience. Ukienda Mara ilikuwa hiyo kitu, ukienda Shinyanga, Mwakitolyo kulikuwa kuna shida shida sana. Ukienda Maganzo, changamoto ni mtu amepewa leseni, anamkuta mwenye ardhi, baada ya kufanya naye makubaliano analazimisha kuchimba, ndio migogoro inaanzia hapo. Kwa sisi kama wizara, kazi yetu inatakiwa tusolve ile migogoro, tuwaite, tukae nao, tuwaelimishe kwanza, waelewe mawili. Amtoe kwa mjibu wa kifungu cha 97 cha sheria ya madini, amfanyie relocation, resettlement pamoja na compensation, vitu vitatu ndio vinataka afanye, au wakubaliane Tunashukuru Mheshimiwa Waziri sasa hivi anasisitiza badala ya mtu kumtoa, bora wakubaliane. Kuwe na makubaliano kwamba mimi leseni yangu ni hii, basi nimpe 10% mwenye ardhi, hata kama atanipisha mimi nitafanya kazi, lakini yeye anapata 10%.
Haya, nikupeni uzalendo kidogo, maana nataka niondoke.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Mwaka 2007 mimi nilikuwa mjumbe wa kamati ya